Twapendana ama twachezeana? Chikuze Fati S, mtoto wa nyanya, all the way from Likoni na tuseme wapi, Miritini kule. Wasanii hawa kutoka hapa Pwani wanafanya vizuri sana na wajua vizuri sana. Mimi mwenyewe binafsi nishakuwa nao katika matamasha tofauti tofauti, lakini hayo yote 9 10 ni kwamba tuko katika lisaa la pili, lisaa la nguvu sana. Katika siku kama ya leo tunaangazia masuala mazima ya elimu, nafasi adimu sana ambayo haiwezi koseka, na ni kwa niaba ya Kisauni Vocational Training Center ndio maana tuko hapa tena katika mazungumzo ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2026 sawa na saa 3 dakika 18. Hamjambo,
Hatujambo,
muko salama?
Tuko salama.
tuko salama kabisa.
Haya, Mr. Zablon, wewe ni mwenyeji, karibisha mgeni.
Naam. Mimi binafsi nimekaribia mgeni wetu wa leo, karibu sana.
Ndio. Haya, kwa yule ambaye hakufahamu, labda kwa majina yako rasmi na unajihusisha na nini?
Nashukuru. Majina yangu kamili ninaitwa Piri Mwatata Kalama.
Piri Mwatata Kalama.
Mwatata Kalama. Ya.
Na katika shughuli za kutafuta donge ama kutafuta tonge unajihusisha na nini, Piri?
Sana sana mimi ni mjenzi. Ya, nilisomea mambo na building construction.
Ndio.
So mambo yangu mimi na deal sana sana na ujenzi.
Ujenzi.
Ya.
Haya, na unajihusisha na haya masuala mazima ya ujenzi katika maeneo ya wapi?
Ya, kwa ufupi mimi niliajiriwa.
Ndio.
Mwanzo mwanzoni nilikuwa tu nikifanya vibarua vya hapa na pale kuliko na ujenzi kusupervise mijengo, na baadaye nikapata nafasi nikaajiriwa kama maintenance department katika shirika lingine linaitwa Mombasa Beach Hotel.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Haya, labda safari yako katika hii masuala mazima ya elimu ya ujenzi uliipatia wapi ama uliipata wapi na kufikia saa hii unaendeleaje?
Kwa kweli ilikuwa safari ndefu sana kwa sababu nilioa mapema, kadri naangalia elimu yangu iko duni.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaamua niingilie mambo na ujenzi. Nikafika pale Kisauni Polytechnic, nikajienroll pale kama mwanafunzi wa kusoma jioni jioni, part time.
Ndio. Okay, ilikuwa part time hiyo.
Naenda kuchapa kazi, jioni ninaenda class.
Ni kwa mwaka gani huo?
Mwaka si kitambo hivyo, but it was 2019,
2019. 2019.
2019.
Yeah.
wakati wa corona.
Enzi zile sasa wewe ulitumia vibaya nafasi yako enzi hizo.
Enzi zile. Kwa nini?
Manake nakumbuka enzi hizo sisi sasa wengine ndo tumetoka shule hivyo. Na hatuna maeneo tena kwamba tunaenda shule kwa sababu corona ilikuwa imetambaa enzi hizo.
Ai, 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 ai.
Yenyewe ilikuwa imetambaa.
2019 ndo tumemaliza high school.
Okay.
Ulikuwa umemaliza high school ndugu yangu? Kumbe wewe ni mtoto mdogo sana.
2019.
Hata kwa kweli hata mimi kusoma kwangu pia ilikuwa kwa za maajabu maajabu.
Ndio.
Nilisoma class 1 mpaka darasa la 8, nilipomaliza nikaenda secondary form 1 na form 2, nika drop. Nikaacha shule kwenda shule nikapambana vibarua. Baada ya miaka 15 ndo nikarudi tena high school kusoma tu part time. Wakati wa hayati President Mwai Kibaki akatoa hiyo fursa ya kusema wale wote ambao wali drop out secondary school warudi shule, nitapeana hiyo offer.
Warudi.
Na mimi nikajisikia ni afadhali niende because wengi nilikuwa nikikaa nao wanaongea tu kuhusu form 4, form 4. Mimi nasikia lakini mimi sijawahi
Kufika form 4.
but Mungu aliwezesha nikafika na nikafanya mtihani ndani ya miaka 15.
Ukafika. Ndio.
Mimi nilisoma tu mwaka moja na Mungu akaniwezesha nikafanya mtihani 2015 hiyo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Haya, tukiweza kuangalia masuala mazima ya building technology ambayo labda uko nayo sana, lakini kuna yule ambaye hajui, labda unaweza mwelezaje kwamba hii building ni kozi ya aina gani?
Yeah. Okay.
Naam.
Kwa ufupi, building construction ile unadili mambo sana na ujenzi.
Ndio.
So kuna kujenga mawe, ile ni mnaita masonry.
Masonry.
Yeah. Kishamaliza unaweza kufanya masonry.
Secondly, wewe kama ulifanya hiyo general building, tena unaweza kufanya mambo na plumbing.
Ndio.
Hiyo ni mambo na kuweka mifereji kwa manyumba. Lengine, katika hiyo building construction kuna section nyingine inaitwa carpentry and joinery. Wewe unaweza kutengeneza mameza, mavitanda, hata roofing juu, nagonga mabati, maceiling, zote hizo wewe utakuwa mmoja wa unaweza kufanya kazi hizo.
Okay.
Usitoshe pia hiyo mambo na hiyo carpentry, kuna another section inaitwa painting and decoration. Pia mambo na kupiga rangi, kuchanganya rangi, wewe unaweza kuingilia kati pia. Kwa hivyo wewe mambo ukisoma mambo na building technology, wewe utakuwa umejikusanya mahali pakubwa sana.
Ndio.
Pia kuna section nyingine ya moto, stima. Hiyo pia utachip in.
We.
Yeah.
Mbona?
Isitoshe na mambo na hiyo mambo na stima, isitoshe mambo na stima, kuna welding. Pia wewe unaweza kuchip in.
Ndio.
Mambo na tiles, kuweka hizo matiles, wewe pia mmoja wao unaweza ukachip in.
Ndio.
So ukisoma building and general building, utakuwa mtu mwingine tofauti sana, because hakuna kazi ambayo inaweza ikakupiga chenga hata moja.
Okay.
Usisahau tunafanya AutoCAD, ndugu yangu, na ArchiCAD, eh?
My friend, yeah.
Iko ndani pia.
Eh, iko ndani.
Yeah, ArchiCAD.
hiyo.
Hiyo ni gani?
Hiyo ArchiCAD pia nayo unaona unaweza ukakuja ukaniambia, "Mr. Piri, mi nataka bwana unidesignie nyumba yangu." Je, unaweza? Hiyo pia uko ndani kwa ndani, unaweza kumdesignia nyumba ile anayotaka, bora tu akwambie nataka room zangu ziwe measurements fulani na fulani, measure fulani fulani. Hiyo utaweza kufanya hiyo architectural. So ni kuchora hizo plani za manyumba.
Ndio.
Pia na hapo kuna mambo na kufanya QS, hiyo ni quantity surveyor. Wewe unaweza kutathmini kama mjengo huu utacost pesa ngapi. Hiyo mambo yote unaweza ukafanya kazi hizo. Kuna hiyo ArchiCAD. Hiyo ni mambo na kutumia na hii vipakatalishi, ma computers. Unaweza kufanya hizo drawing zako through hiyo ArchiCAD. Kuna ArchiCAD na nini?
AutoCAD.
Na AutoCAD. Hizo vitu zote wewe utakuwa uko salama.
Na katika harakati hii ya hii kozi nzima labda inachukua muda gani kuweza kumaster hizi vitu?
Ya, inategemea unataka kiwango gani. Kuna artisan ambao nafikiri ni mwaka mmoja artisan.
Naam.
Alafu kuna ile ingine inaitwa craft certificate.
Ndio.
Hiyo ni miaka 2. Alafu diploma ni miaka 3. Ukienda direct diploma ni miaka 3. But kama uko na craft certificate, unatolewa mwaka mmoja, kwa hivyo unafanya miaka 2. After diploma then unaenda higher diploma mpaka degree huko. Yeah.
Sisemi kitu, lakini nimeona hapo kuna complications nyingi sana ambazo zinastahili watu waweze kuingiliana, ndo mwanafunzi aelewe zaidi.
Za nini tena? Za nini tena? So inawezekana kama haujakuwa vizuri sana vile, unaweza tu ukachagua tu moja peke yake.
Ndio.
Unaweza ku specialize peke yake, either naenda plumbing peke yake, mambo tu na maji, ukasomea mambo na maji peke yake, hautagusa mambo mengine. Wewe ni mambo na maji. Ukiamua uende tu mambo na stima, wewe utadili na stima. Pengine akili yako, ari yako ni kufanya kazi za stima, wewe utadili na stima peke yake. Kuna hiyo mambo na kujenga mawe, utadili tu na mambo na kujenga mawe.
Haya, tutaendelea kuweza kujua mengi kuhusiana na masuala mazima ya Ujenzi.
Ujenzi. Yeah, ujenzi.
Inaitwa Building and Shaka.
Construction technology. Yeah.
Ni yote kutoka Kisauni Vocational Training Centre, mpenzi msikilizaji, kama unatupata, kama una swali dondosha pale kwenye mtandao wetu wa kijamii. Na DJ Sule Sulesh, jana pia ulikuwa umeuliza swali lako, leo naliuliza hapa live. Tuko naye mwalimu ambaye anahusika na masuala hayo. Na pia vile vile Mr. Sablo, nataka utuzungumzie tu saa hii mapokezi yakoje pale tukijitayarisha na September intake.
Mapokezi yameanza, kuna watu wenye wamekuja kushikilia nafasi zao za September intake katika course tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yule ambaye yuko bado asingoje September ndo akuje Kisauni. Usajili unaendelea kuanzia saa hizi. Usifike September ukaambiwa nafasi zimeisha. Inategemea na kila class iko na capacity yake. So ikifika ile capacity ya class ile ama pengine ile course unataka uambiwe imeisha, pengine ungoje mpaka January intake, tusifike huko. Hii ndio chance. Tunahimiza sana msikilizaji, tunahimiza sana wote ambao wangependa kujoin Kisauni kwa courses zote ambazo tunazi offer, wakati ni sasa.
Kuhusiana na masuala mazima ya ofa,
Offer bado tuna acha tuseme ya kwamba kwa sasa tume pause kwa sababu tumefikia kile kiwango ambayo ilikuwa inahitajika, ila after 4 months hii course, hizi tourism courses itakuwa imeisha.
kiwango hitajika. Ndio, ndio, ndio.
So ikiisha tuna resume another batch, bado tutakuwa tunaendelea. But apart from hizo bado zile courses za housekeeping na baking bado tunaendelea kuchukua. Yule ambaye anajisikia kuna nini, kwa sababu hiyo iko na uhuru. Class inaweza kuwa ya asubuhi, inaweza kuwa mchana, inaweza kuwa ya jioni. So bado tunachukua wanafunzi. Naam.
Haya, tunazama kidogo, tukizuka tunazuka na mengi zaidi kutoka Kisauni Vocational Training Center. Kumbuka ni shule ambayo inapatikana tu hapa Kisauni na ina mengi ya kujivunia kuhusiana na masuala mazima ya elimu. Tunayezungumza naye hapa leo ni mgeni Mr. Piri ambaye ni alumni wa shule ile. Kwa hivyo yale ambayo anayafundisha anajua kwamba wanafunzi wanapitia na wapi na wanaingia na wapi ili waweze kufaulu. Asanteni sana kwa wale ambao wanaendelea kujoin us.
Dayo Radio.
Haya, dakika 36. Fina anasema kwamba yupo nyonyo. Asante sana. Saa 3 tunasonga aste aste. Hapa kuna swali ambalo limeweza kushukishwa na msikilizaji kuhusiana na masuala mazima ya ICT. Anauliza kama anaweza kupata diploma ya ICT pale Kisauni Vocational Training Center. Unamwambiaje?
Kwa sasa tunafundisha hadi craft level ambao ni certificate. Bado hatujaanza diploma kwa sababu ya hatujapata wanafunzi wa kusema wanafanya diploma.
Diploma.
Kwa hivyo wakifika class ama wakifika quorum tunaweza tukaanzisha.
Oh.
Naam.
Kwa hivyo resources na nini kila kitu kiko, lakini ni wao wanafunzi tu.
Tuko vizuri. Bado hatujapata wanafunzi.
Kwa hivyo huenda uwepo wake Mr. Paul pale akawa anaitwa Paul nani huyu? Anaitwa Paul. Akifika pale ndo itakuwa ni ile kabisa fresh kabisa.
Naam.
Anza na yeye na inakuwa vizuri sana.
Kabisa.
Haya, tukiendelea na masuala yetu ya ujenzi ambayo ndio masuala muhimu sana katika siku ya leo. Mwaka wa kwanza mwanafunzi huwa anafundishwa nini na nini ili kujua zaidi kuhusiana na masuala mazima ya building and construction?
Okay, swali hilo ni mzuri because mwaka wa kwanza huwa tuko na masomo yako mengi.
Ndio.
Tutasoma mathematics ambayo ni hesabu.
Kuna hesabu huko.
Tena sana. Utasoma hesabu hiyo ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Utasoma mambo ya architectural drawing, hiyo TD.
Naam.
Unaita TD. Uambiwe pengine chora semicircle, uichore, ama chora box vile limefunguliwa au lichore limefungwa.
Ndio.
Hiyo utasoma.
Utasoma.
Kuna nyingine inaitwa ICT, lazima utasoma. Kuna communication skills, hiyo utasoma.
Utasoma.
Kuna nyingine
Hey.
Inaitwa General Building Construction, tuko na site management, tuko na construction plant, tuko na construction material na carpentry.
ya carpentry, plumbing, zote ziko utazipata.
Hizo zote ni naam,
Ziko na mambo mengi.
module 1.
Ni kichwa yako niwe imetulia. Bila hivyo urongo ni iwe imetulia.
Niwe imetulia.
Kwa ufupi, mwaka wa kwanza mostly huwa tuna deal na building, na introduction ya building.
Yeah.
Hata tukianza katika ujenzi tunaanza pale, tunaanza kuchimba msingi, inaitwa foundation, eh?
Foundation, yeah.
So tunafika tunajenga, tunachimba mtaro ama msingi, tunajenga mpaka mahali kunaitwa foundation wall.
Foundation wall ni ile tunaita substructure, ile ukuta ambao unafika pale ground level.
Hello.
So tunafunika pale kwa ground level. Hiyo ni module 1. Alafu module 2 tunaanza sasa superstructure, tunaenda mpaka tunaweka roofing.
Roofing.
Naam.
Haya, kati ya zile sekta ambazo wanafunzi wengi wa building and construction huwa wanalenga sana, mara nyingi huwa ni hizi tenda kubwa kubwa ambazo labda ni za kaunti, za watu binafsi wakubwa wakubwa wanataka kujenga malls zao na maapartments. Lakini kando ya hizo, je, ni nafasi zipi zingine ambazo wanafunzi pia nazo wanastahili kuziegemea zaidi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho walisomea pale Kisauni Vocational Training Centre wanakitumia na kinawapatia kipaji kabla zile tenda kubwa kubwa zikuje?
Okay.
Naam.
Hilo swali hilo naweza kusema kama umepata hiyo cheti yeti diploma ama degree, si lazima uajiriwe.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaform a company and then uchukue hizo kazi ndogo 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 kwa hizo company.
Ndogo ndogo, naam.
La sivyo pia unaweza kuajiriwa kama facility maintenance kama kwa hoteli vile, unaweza kuajiriwa hapo, huo ndo unatengeneza hizo kazi ndogo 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 za mifereji, piga rangi, tiles zimepasuka, unang'oa, unaweka nyingine.
Ndio. Yeah.
Hiyo isitoshe pia nazo kama umesoma upande wa surveyor, wewe pale unaweza, mtu wa surveyor sana sana ni mtu wa kupima on the ground the level of ile mahali ambayo inatakikana ijengwe.
Ndio.
Kuna hiyo mnaitwa surveyor, kuna hiyo department inaitwa surveyor, kuna hiyo QS. Sasa wewe mtu wa QS, kazi yako ni kufanya hesabu ya mjengo. Unajiweza tu kujiregister kama consultants. Mtu anataka ushauri akuulize, mimi hapa kujenga nitaweza kuanza vipi mpaka nifikie mahali ya ujenzi? Sio ni consultants, mtu ni mshauri wa ujenzi. Hiyo ni moja wao. Ama uform hiyo company so that utafute hizo tenda ndogo ndogo na unapeana kwa wao small builders wakije jenga, ukiwa wewe ndio you are the boss.
Ndio. Okay. Ni kweli.
Ama pia unaweza kuajiriwa kama hizi the biggest company zinaajiri wale ma site supervisor ama manager, unaweza ukapata hiyo nafasi na ukawa mmoja wao, unaweza kufanya hizo kazi.
Ndio. Hizo kazi muhimu sana katika masuala hayo ya ujenzi.
Yeah.
Mr. Zablon, labda unahisi kwamba kwa nini wazazi na wanafunzi waweze kuelekezwa katika Kisauni Vocational Training Centre na sio mahali kwengine? Kuna kipi kizuri zaidi pale? Karibu.
Kwa ufupi, acha pengine nichachawize ile swali ambayo ulikuwa umemuuliza Mr. Piri kwanza kabla niulize nikujibu hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Kisauni ama kwa nini building construction? Building construction, ukifanya building construction, kitu ya kwanza ni kwamba hii ndio oldest engineering field na it is the living engineering field na itaishi milele, manake hata huku chini kukajaa kaa hakuna mahali kwingine, bado sisi tutajenga,
Ndio. Ndio. Yeah.
Jenga.
Bado
bado tutajenga space, eh?
Yeah.
Kwa hivyo hizi field mingi huwa zinategemea building construction.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni kwamba guarantee job iko kwa sababu lazima utahitajika at one point.
Ndio.
Apart from kwamba utaajiriwa ama vitu kama hizo, tunafundisha hizi entrepreneurship skills pale.
Yeah.
Naona mwenzangu amekwambia pale kwamba unafundishwa ICT, unafundishwa vitu vingi. Katika hizo vitu ambazo tunafundisha hadi kutengeneza mawe. Nafikiri nilikuongelesha.
Yeah.
Tunatengeneza mawe, tunatengeneza hizi vents, tunatengeneza hizi cabro, tunatengeneza tunaita bricks.
Yeah.
Brick moja by the way saizi ile ndogo huwa ni 105.
Hey, imefika huko na hata bado
We.
105,
hatujajenga.
Utajenga tu.
Sasa kama imefika hapo, mwanafunzi akiweza kutengeneza kama kwa siku atengeneze 50 at lowest, hiyo iko na shilingi ngapi?
Pesa ndefu sana.
Ameuza. Sasa saizi pia kuna hizi chuo ambazo zime senior secondary.
Yeah.
Senior secondary zinahitaji sana watu wa technical.
Yeah.
Kwa hivyo ikiwa bado hajataka kuenda, hajataka kuwa mjenzi, ametaka kuwa mwalimu kama Mr. Zablon, anaenda tu mahali akajifundishe walimu. Hizi shule ambazo ziko senior secondary zinahitaji watu wa Technical.
Technical, yeah.
Hiyo ni ile swali ambayo umemuuliza.
Ndio.
Kwa nini mzazi alete wanafunzi Kisauni? Kitu ya kwanza ni kwamba Kisauni we are rich in practicals. Hizi technical courses ambazo tunazungumzia hapa nyingi huwa ni si kujua tu theoretical. Kama umefundishwa ama umejifundisha ujenzi, si kujifundisha ujenzi kwa class. Kujenga mtu anafanya hivi na hivi na hivi, unaweka kabiro, sijui unaweka, no, you do it. So unafanya, utaanza kukoroga, utakoroga sana, utaanza kuweka mawe, utaweka mawe sana, utajenga mawe sana.
Ndio.
Mbali na kujenga mawe, utapima nyumba sana. Mafundi wengi wako huku nje by the way hawajui kupima nyumba.
Hawajui kupima, yeah.
Okay.
Ni kujenga tu, lakini sasa kupima nyumba
Yeah, kweli. Kujenga najua.
Ndio.
hawajui.
Hawezi, yeah.
Ndio.
So unakuta unaitwa kazi yako tu kama like 5 years ago nilikuwa kazi yangu sana ni ya kupima nyumba.
Okay.
Mtu ananiletea plan yake, naenda nikamchoree nyumba yake pale chini, nikimaliza nachukua zangu naenda zangu, mafundi sasa waje waendelee.
Pesa hiyo. Waendeleze.
Waje waendelee. Lakini umechora kuanzia chini mpaka juu.
Kwa sababu
Mpaka juu.
pale umepewa plan, umepewa sasa ile ku set out, tumepima mpaka tumalize. Kwa mfano Dayo vile iko, so lazima tuanze kupima msingi utakuwa hapa, size ya msingi ni hivi, kwa hivyo trench yake inafaa kuwa namna gani, vitu kama hizo. So utafanya ukiwa Kisauni, hizo vitu utafanya.
Okay.
Kwa hivyo lazima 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 practicals. Kwa hivyo mimi nahimiza tu wazazi ambao wako pale nje. Kisauni iko kwa ajili yetu sote ambao tunasikiza, na hii course ya ujenzi ama technical course yoyote ni kwamba ni kitu ambacho ni akiba ya mtu. The white collar jobs ziko minimal, lakini hizi za unasema kazi chafu ndio zinalipa.
Yeah. Kazi chafu ndio zinalipa.
Ndio zinalipa. Kwa hivyo wakuje Kisauni, tuje tupime nyumba sote, tuzijenge, tuzibomoe. Hivyo ndio
Kujenga na kubomoa.
Kubomoa na kujengea.
tunajenga na kubomoa. Kabisa.
Yeah.
Ni sawa kabisa. Kuna swali ambalo nilikuwa nimeulizwa ya kwamba kwa nini mafundi endapo huwa wanajenga mjengo huwa wanazingira lile eneo, wengine wanazingira na mabati, wengine wanazingira na inaitwaje alisema neti ya green.
Neti.
Neti ya green.
Ni jamaa mwingine huwa anapenda kutuuliza maswali tata, lakini akasema mimi sina huo uwezo, wacha tukizama tukizuka tutakuwa tutajibu.
Mtapata majibu.
Asante.
Haya.
9 peke yake zimesalia kuweza kugonga mwendo wa saa 4 majira yetu ya Afrika Mashariki, tukikifunga funga hapa maeneo ya Kisauni Vocational Training Center na kuelekeza kwamba uweze kufika kule ujisomee ama upeleke ndugu yako, jamaa ama rafiki, mtu wako wa karibu, yani masuala mazima ya elimu pale hatuchezi mbali. Tukitamatisha, kuna swali ambalo nilikuwa nimewauliza kuhusiana na yale maandalizi ya pale kwa site. Inasemekana kuna vitu fulani haviwezi kuachwa kando, na hili ni swali ambalo niliulizwa na DJ Sule Suleshe kuhusiana na je, neti ya green ama mabati huwa maana yake ni nini? Nasema kwamba huwa ni inaitwaje wale mafoma wanataka kuiba simiti. Hebu leo mtujibu nyinyi ambao mnahusisha na masuala haya. Naam.
Okay, kufunga maneti ama kuweka mabati kwa ile surrounding ya ile mjengo, muhimu wake kiinjinia, ile inaitwa hoarding.
Ndio. Okay.
Hoarding.
Katika lugha ya mainjinia.
HOAD. Yeah, hiyo ni lugha ya kimainjinia.
Kimainjinia. Asante.
Ukimwambia we niwekee hoarding mara moja hapo, anajua tayari yeye ni kugonga mabati ule uwanja wote The main purpose ni kwa sababu ya security, yani usalama.
Ndio. Okay.
Unaweza kuwa mtu amechimba msingi hapo na uko wazi, ama umechimba shimo la takataka ama la maji machafu, na ikiwa wazi mtu anaweza ingia na akaanguka apata hasara nyingine.
Kupata hasara ingine.
Hiyo ndo ni lazima ufanye mambo haya.
Okay.
Na kama mjengo umeinuka mpaka umefunga neti juu, ile ni kwa sababu ya vumbi. Ikianza kupeperuka kwa majirani, ile itasababisha mambo mengine ambao watu wa NEMA ile haihitajiki.
Okay.
Yeah.
Umetaja watu wa NEMA kwamba hao ni watu au ndio.
Wale ndio wachunganizi wa kuangalia hii mjengo. Kuna watu wa NCA, kuna watu wa NEMA, lakini wale watu wa mazingira sana ni watu wa NEMA. Yeah.
Hao ndio huwa wana assess mijengo.
Wale yani safety, wanaangalia kwa assess safety.
Okay.
Hii mjengo uko katika Hali nzuri ya kuwa mtu anaweza pita bila kugongwa na jiwe juu ama vumbi kutapakaa kwa mitaa ya majirani.
Ndio. Hao ndio huwa wana assess, ndio?
Yeah.
Manake mara nyingi huwa tunaona mijengo mingine ambayo wamekuja na wamesimamisha.
Naam.
Kuna viwango ambavyo labda mjengo haujafikia ndo.
Kabisa kabisa kabisa. Kuna vigezo tofauti tofauti ambazo ziko. Kuna watu wanaitwa NCA. Utapata mtu amekuja pale na amewekwa X, umekuwa suspended, lakini baadaye wataandika pale NCA. Kama ni wao wataandika jina ya hiyo kampuni yenye ama hiyo association yenye wana Wana suspend.
Suspend.
Inawezekana hata pengine mwenye anasimamia pale hana card ya NCA, hajaidhinishwa na NCA kwamba anaweza kufanya kusukua site supervisor. Naam. Kuna vitu vingi sana, safety, Pengine wafanyaji kazi wako pale hawana hizo PPEs, mtu hajavaa helmet, hajavaa vitu kama hizo.
Safety. Helmet, Reflector, gold.
Muhimu sana.
Vitu kama hizo.
Na ni vitu ambavyo watu huwa wanavichukulia tu rahisi ati umeambiwa uende mjengo bila reflector, unakasirika.
Rahisi sana, rahisi sana. Ndo hivyo.
Na ile kitu huwa kuna siku kulipata accident pale Mombasani, ndo nilijua maana ya ile reflector, kazi yake.
Naam.
Pale ukienda TSS buildings pale nyuma kuna ghorofa ambayo ilikuja ikaleta tatanishi fulani. Watu wanatafuta mwenye amehusika na haonekani. Unaulizwa alikuwa amevaa reflector, alikuwa hakuwa amevaa helmet, hakuwa. Sasa nikawa najua okay, kumbe reflector inatumika hivi.
Inatumika mahali fulani.
For easy identification in case of anything.
Kabisa, kabisa.
We, asante. Mi nimo pia humo ndani.
Karibu, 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 karibu.
Lakini katika ujenzi, uongo. Labda Mr. Zablon, tukimalizia, kipi cha mwisho zaidi ambacho unaweza ambia wasikilizaji endapo watakuwa wanajitafuta wafike pale?
Kisauni Vocational Training Center iko pale VOK, mkabala na Hadija Primary, ambapo haya masomo ya ujenzi ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa inafundishwa kwa ustadi kabisa. Mimi niliingia Kisauni 2020, kufikia saizi namaliza mwaka wangu wa sita na niko na 99 pass ya wanafunzi ambao wamepitia katika hiyo department.
Mashallah.
Kwa hivyo ukija pale ni guarantee utapita ukiwa na bidii, kwa sababu mwalimu naye yuko na bidii.
Kabisa.
Naam.
Haya, mwalimu naye anajipigia debe. Mr. Piri.
Ni statistics ambazo ziko sawa.
Yes sir.
Piri ni shahidi. Piri ni mwanafunzi wangu.
Yeah. Mimi nilifundisha.
Yaani hapa ni mwalimu wake.
Hawa ni mtu mwalimu wake.
Piri ni mwanafunzi wangu.
Yeah.
Okay.
Huyo ndiye alinifundisha huyo.
Ndio.
Naam.
Haya, Mr. Piri, labda una kipi ambacho unaweza ambia wale wasikilizaji wakuja wajiunge pale?
Mimi naomba sio watoto wadogo peke yake, hata kama wewe ni mzazi lakini una ari ile ya kufanya, wacha mimi nikafanya ujuzi fulani so that naweza kujipatia riziki.
Ndio. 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 Ndio.
Sio lazima mtoto peke yake, hata kama ulioa, uliolewa.
Ndio.
Mimi nilisoma pale nikiwa na familia, kwa hivyo ni kujitolea. So bora tu uko na hiyo ari na pesa. Pia isitoshe Kisauni iko rahisi sana.
Ndio.
Pale watu wanakanyaga tu na mguu, akifika pale iko within villages ambao mtu anaweza tembea tu, si lazima tikiti.
Ndio.
Lakini kama unatoka mbali pia haina shida.
Ndio.
Mimi naomba tu binadamu ama mtoto, mwanafunzi mdogo, mwana mama, yote mnaweza kupata hiyo ari ya kuwa unaweza kujisomea na ukapata ujuzi wako.
Asante.
Yeah.
Ay, naona imekaa vizuri, asanteni sana. Endapo kutakuwa na maswali basi nitakuwa nawauliza baadaye, lakini kwa sasa imekaa vizuri.
Okay.
Nashukuru sana kwa kuja jamani. Hadi siku nyingine tutakuwa tunaungana tena.
Nashukuru sana.